Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje leo sasa tukiwa kwenye uwanja huu ambayo kulikuwa na bonge moja la vibe, timu kubwa zikiwa zinamenyana hapa na usajili tumeuona barabara. Walikuwepo akina Chidi Magoli hapa, walikuwepo baadhi ya akina Wachafukoga na kila kitu. Leo tumekuja kumpata msemaji wa timu ya Walabata. Kazi yao wao ni kulabata na uwanjani ni kuwaminya. Ndio. Yaani wanafinya. Msemaji anakwenda kudadavua maana halisi kwamba usiku atakwenda baa kula bata, lakini ukiingia uwanjani wanaminya. Karibu sana msemaji.
Asante kwa kupata nafasi hii.
Ndio.
Mimi ni msemaji wa Walabata. Baada ya kutoka hapa tunakwenda kula bata kwa Chinga Msomi na Mpumbe. Niliwaambia kwamba tumewaoeni. Mimi nimeolea Mpumbe. Mpumbe ni wake zetu. Walabata hatujawahi kuingia, Walabata hatujawahi kuingia kwenye ligi tukashinda kuchukua kombe. Tunachukua kombe hii mara ya nne, hatujawahi kushindwa kwenye ligi yoyote kuchukua kombe. Huyu mbuzi wa kwetu, kule tuna mbuzi mwingine ambao tumechukua Nkoe, tunataka tuandae sherehe party na uzinduzi wa jezi. Kwa hiyo karibuni sana Walabata. Mwenye kuwekeza awekeze kwa timu ya Walabata, wachezaji wapo, timu iko vizuri, haina shida. Ila Mpumbe kuna wengine ambao tunawasubiria ambao watashinda kesho, tunawasubiria salamu zao. Sina mengi ya kuongea.
Msemaji anasema hivi, ametoa salamu kwa yoyote atakayeingia kwenye Walabata atakufa. Yaani yoyote ambayo ataingia kupitia timu hii, wao wamejipanga kivyovyote kwa lolote. Asanteni sana, ni mimi hapa Mabwanga TZ, tumekuja kuwakilisha baadhi ya watendaji. Tuko live mpaka kuhakikisha fainali ya mechi hizi zinazoendelea kwenye uwanja wa Kipindimbi. Yaani ukitaka kufika Kipindimbi basi tokea magari yoyote ya Lindi fika mpaka Mkoe, Mkoe ulizia Kipindimbi kwa wapi, ni maarufu sana kwenye uwanja, utakuja kupata ndondo barabara. Wale wawekezaji wa mipira tunawaruhusu, Kipindimbi iko vizuri na Walabata wako vizuri. Leo wameamka kuwa vidume na wale ambao wameshindwa wamekubali kuwa chini zaidi. Tukutane kesho kwenye mechi ijayo. Asante sana.